Al Ahly, kwa maana kwamba sijui niseme ndio mwanzoni mwanzoni mwa msimu, bado tunasema kumekucha.
Naam.
Mechi 8 Simba inazo mpaka sasa.
Mechi 8, lakini pia kulingana na mahitaji ya Simba sasa hivi, kwa maana kwenye ile kudumisha nguvu moja, muda ataweza kufanikiwa.
Naam. Anaweza kufanikiwa kwa sababu yes, mechi ambazo zimekwisha kuchezwa ni robo ya mechi 30, kwa maana mechi 8 tu.
Acha bwana.
Kwa hiyo ana nafasi ya kujipanga vizuri na akaipambania timu na kuifikisha kwenye sehemu au tunasema nchi ya ahadi. Kuna michezo kwenye upande wa ligi kuu kuna michezo 22, akiwa na discipline ya hali ya juu katika kupata matokeo na uwezo wa kufanya vizuri. Na kwa mfano katika game yao ya dabi, Young Africans ameshinda mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili watakaokutana, yeye akipambana kushinda dhidi ya Young Africans anarejesha pointi 3 ambazo alizichukua katika mchezo wa kwanza.
5-1.
Kwa hiyo msimu wanakuwa wamegawana pointi, na hao ndo candidate wawili ambao wanakwenda kwenye ubingwa. Hao wengine na waheshimu, lakini kwa nature ya football ya Tanzania ubingwa umegawanyika katika Simba na Yanga. Kwa hiyo hata gap liliopo si kubwa sana la pointi 6 na mchezo mmoja nyuma yake, maana yake anaweza kucover kwa kushinda baadhi ya michezo na akapata alama hizo. Na ukiacha kimataifa ni safari nyingine ambayo ina ugumu wake, ina raha zake, ina karaha zake pia. Kwa hiyo kwenye tathmini kubwa ni kwamba msimu huu kauwai. Mimi niseme tu kitu kimoja ambacho naamini, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Yeye anakuja kutibu tatizo lililoko ndani ya Simba Sports, na hasa kama atakuwa huru kwenye maamuzi na hasa kwenye kikosi.
Okay.
Unajua kama umemsikia Kajula, yes, anazungumza kwamba Simba ni timu yenye weledi, hawawezi kumuinterfere kocha, lakini inawezekana aliyepita walikuwa wanamwingilia kwenye majukumu ikiwemo labda kupanga kikosi, lakini kwa huyu, kwa profile yake ilivyoshiba, na sisi katika kada ya ualimu tunaambiwa ikitokea mtu ambao sio mwanataaluma wa moja kwa moja anakuingilia kwenye majukumu yako ya ufundi, mwachie timu yako muda wote.
Kajula CEO. Yeah. Kosa kubwa. Ondoka zako.
Mara nyingi huwa hatuachii nafasi kwa sababu unakuta mtu anafikiria kukaa muda mrefu bila ajira, lakini mtu huyu kuanzia akaunti yake benki itakuwa imenona, kwa hiyo anaweza kusustain hata miaka miwili mitatu bila ajira.
Sawa. Ni kocha la makombe Lilian John Bokulu, kocha mwenye makombe, kocha mwenye CV kubwa kuliko makocha wote 16 Tanzania kwa hivi sasa.
Sawa.
Ndio.
Unaona CV yake aliyokuwa nayo na kikosi cha Simba. Simba imezoea robo finali. Kocha huyu ameshachukua Super Cup huko na Confederation amechukua. Unamuona kwa kikosi hiki cha Simba anakwenda kukiondoa robo finali na kukipeleka walau nusu finali na kuendelea.
Cha kwanza nimependa alichokisema coach, amesema kitu kikubwa sana. Anaingia katika timu anahitaji kuona wachezaji. Hawezi kusema kwamba anawapeka moja kwa moja kwa sababu lazima angalie aina ya wachezaji ambao wapo, awatazame mazoezini, aone namna gani ambavyo wanafit katika mfumo wake, aone namna gani ambavyo anaweza kuwatumia katika kuwavusha. It's not easy kwa sababu ukiangalia hivi sasa, ukitazama quality ambayo Simba ako nayo, kumekuwa na challenge nyingi sana. Mimi ambacho nakiona lazima aanze nacho ni kutengeneza harmony katika dressing room, kwamba at least dressing room waweze kuongea lugha moja. Kwa kitu ambacho kinaonekana, maana yake dressing room haina lugha moja, kila mmoja na lugha yake. Kwa hiyo lazima apambane hicho kitu, ila I believe kwamba kwa muda ambao atakaopewa, kama inawezekana, the time is enough kuweza kufanya jambo. Takriban michezo 22 ya ligi kuu imebaki, na pia bado ana mechi 5 katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo inawezekana katika hatua yoyote anaweza akafanya jambo makubwa, ila it depends ni kitu gani ambacho anaenda kukutana nacho mazoezini. Hivi sasa Simba tangu apoteze dhidi ya Young Africans ni kama vile kuna nusu, yani ile nusu ya upambanaji wa Simba imepungua, ni kama vile psychologically wachezaji hawako sawa. Kwa hiyo lazima afanyie kazi wala psychology ya wachezaji kuweza kuwarejesha katika hali ya upambanaji na kurejesha katika hali ya kawaida wakiamini kwamba huu ni mchezo.
Na okay.
Kwa hiyo kwangu it's a matter of time kumpa coach, ila lazima pia na viongozi wa Simba wajue wanaenda kumpa muda ili aweze kujipanga na kujua namna gani ambavyo atahitaji watu gani kwa ajili ya kuongeza katika kikosi.
Sawa. MC Po, kocha Robertinho aliingia kwenye mfumo wa Mwamba Lusaka Chama. Unamwona kocha huyu mwenye CV kubwa zaidi ataingia kwenye mfumo wa nani hapo kocha huyu?
No, sioni kama kunaweza kuwa na tishio la mchezaji ama kikundi cha wachezaji ambao wanaweza waka ni riski kwenye career ya kocha, hasa ukizingatia kwamba wachezaji kama ilivyokuwa nasema kwamba Chama alikuwa na influence kwenye mamlaka ya Robertinho na vinginevyo.
Kwa sababu nyuma ya Chama kulikuwa kuna viongozi ambao wangeweza kumpatia support kwenye kile ambacho atakachojaribu kumtingisha mwalimu. Lakini mara baada ya kuondoka kwa Robertinho na hiki kipindi cha joto ambacho viongozi wamepitia kwa huu mwezi mmoja uliopita, kimetoa tayari darasa kubwa mno kwa viongozi na hata wanachama wote wa Simba Sports juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakaepusha mgawanyiko ndani ya klabu, namna gani wanaweza wakaepusha viongozi ama kocha kuingiliwa majukumu yake, hali inaweza kuleta migogoro mikubwa na kutokupata matokeo mazuri. So Simba have learned their lesson. Darasa kubwa sana wameshalipata, na nafikiri kwa ujio mwalimu Benchika, ukipitia profile yake Abdelhak Benchika ni kocha ambaye hana kariba kupenda sana mazoea kukaa kwenye klabu moja kwa muda mrefu sana.
MC Paul, kwa muda wetu tuliokuwa nao, yes or no? Simba imempata kocha African Classic Coach. Simba ina African Classic Player.
Yes, kwenye African Class Coach, yes, wamepata. Ana mataji ya ngazi ya juu ya vilabu makubwa mawili barani Afrika kati ya mataji matatu ya ngazi ya vilabu, lakini kwenye players wengi wenye hilo daraja la African Class Player ni kama vile fomu yao imeshapita ama wapo nje ya wakati wa piki yao,
Player? Sawa.
Kwa maana yake ni no.
Ni no maana yake.
Yaani
wapo nje ya piki yao.
Kwa CV ya kocha itashuka, CV ya
ni no.
Klasi ya Afrika wanayo, lakini huo muda hiyo fomu umeshawapita.
kocha. Bwana sawa.
ثانيا عندنا صلاحيات تاع Champions League وتاع البطولة تاعنا الداخلية ما نفرق.
Kocha wetu anasema ya kwamba yeye amekubali kuichukua timu katikati ya msimu na kwa hali iliyokuwepo, na kuna vingi tayari anavijua. Kwa hiyo amekuja na mikakati yake, amekuja na mipango yake ambaye anakuja kuifanyia kazi. Na swala la wachezaji kuwepo kumtosha au kuto kumtosha atalijua pale atapokuwa anafanya kazi. Ataona wale wachezaji wanamfaa na wasiomfaa, atapata kujua, lakini kwa sasa hawezi kusema kwamba wachezaji wanamtosha au hawamtoshi. Kwa hiyo kila atakavyocheza, kila atakavyoenda, ndipo atapojua nini cha kufanya. Na kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, yote anayeweka katika sehemu moja. Ana imani kuna kitu kizuri kitakuja kutokea na kuna kitu ambacho atakijenga.
Basi hiyo ni kauli ya kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa namna moja ama nyingine karudisha tabasamu kwa wana Msimbazi sasa kuwa na matumaini ya timu yao kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hata ligi ya ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Lugano Israel hapo studio.
Asante sana Lugano Israeli, tumekupokea vyema. Ni kama wahenga wanavyosema, nyani wapya msitu wa zamani.
Nyani wapya, msitu wa zamani kitambo tu.
Sasa lazima utafute namna ya kujitafuta.
Fa mchezo ni.
Sasa wana katika mkutano huo wakati anatambulishwa kocha huyo Benchika, alizungumza mengi.
Ndio.
Mojawapo ni kwamba kauli aliyotoa ni kwamba hatuangalia wachezaji wenye majina.
Ndio. Hatuingia kwenye mfumo wa chama. Endelea mtu chini ya carpet. Hatuingia kwenye mfumo wa chama bwana wewe.
Yaani kwa maana hatuangalia wachezaji wenye majina.
Wenye majina.
Yeye ataangalia wachezaji ambao watampa nini kile ambacho anakihitaji.
Na ndio lengo la kocha.
على خاطر القاعدة الجماهيرية اللي يكون كبير.
Wachezaji anasema ndio wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina. Hataangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndio mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hatuangalia jina la mchezaji, hili ni kubwa au hili ni dogo, au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani. Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunayahitaji. Kwa hiyo anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wana Simba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
Sawa, huyo ni kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoweza kusikika hapo, hatoingia katika mfumo wa wachezaji, hatoangalia majina, yeye ataangalia uwezo wa mchezaji, namna ambavyo atavyoweza kuisaidia timu na iweze kupata matokeo ama kufikia malengo yale ambayo wanahitaji.
Kwenye mfumo Ndio.
Lakini sasa kumekuwa na Mengi yanazungumzwa hasa pengine kocha huyu anapangiwa kikosi, kocha huyu anapangiwa kikosi.
Ndio.
Vipi kuhusiana na kocha huyu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, atapangiwa kikosi? CEO Imani Kajula anasemaje kuhusiana na hilo?
على خاطر القاعدة الجماهيرية، على خاطر القاعدة الجماهيرية.
Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchika yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed Mshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika.
Ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Lakini nikwambie kuhusiana na Tigo bwana, kwa hivi sasa.